Moja kati ya habari kubwa ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia jana hadi hii leo ni taarifa ambayo imezua taharuki ikieleza kwamba kuna mabaki ya miili ya binadamu yamekutwa katika eneo la Mpiji lililopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo imeibua taharuki na baadhi ya watu wamekuwa wakipigana simu, wengine ambao huenda wamepoteza ndugu zao na hawafahamu walipo, wakalazimika kusafiri kutoka maeneo mbalimbali nje ya Dar es Salaam na hata ndani ya Dar es Salaam na kwenda kuulizia katika eneo hilo kama miili hiyo imepatikana na hali ilivyo iko vipi, wakitamani kufahamu kama ndugu zao ni miongoni mwa ambao mabaki yao ni yale ambayo yameripotiwa kwamba yameonekana. Sasa baada ya kupata taarifa hiyo, nikaona nina kila sababu ya kumtafuta mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Kinondoni ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Saad Mtambule, kuweza kusikia kutoka kwake anasemaje kuhusiana hili, na yeye amekanusha vikali uwepo wa mabaki ya miili hiyo katika eneo hilo, akisema ni taarifa za upotoshaji zilizosambazwa kwa sababu ambazo hata yeye anasema afahamu kwa nini imekuwa wakati huu, na anasema ni kweli zilikuwepo taarifa hizo, lakini sio leo.
Kuna taarifa ambazo zinasambaa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba katika msitu wa Mpiji kata ya Mbweni kuna miili ya watu imeonekana huko imekaushwa na kuwekwa kwenye mifuko. Sasa nitumie nafasi hii kuwajulisha wana Kinondoni wenzangu na Watanzania kwa ujumla kwamba sisi wilaya ya Kinondoni pamoja na viongozi hawa wenzangu wako hapo wa kata hii ya Mbweni tunapokea kwa masikitiko makubwa juu ya taarifa hizi za upotoshaji, taarifa ambazo sio za kweli, za kwamba kuna watu ambao miili imeonekana kwenye maeneo ya Mbweni Mpiji. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, niwaambie wana Kinondoni wenzangu kwamba taarifa hizi ni za upotoshaji, hazina ukweli wowote kwamba Mbweni kuna msitu mkubwa. Hivi sasa Mbweni ni mji, watu wamejenga mpaka karibu kabisa na pembeni ya mto. Kwa hiyo hatuna msitu pale Mbweni kwamba watu wameenda wametupwa. Na sisi tumefanya jitihada za kupita kwenye hayo maeneo na kukagua kwenye kila eneo, tumejiridhisha na kuthibitisha kwamba hatuna mwili, hatuna mtu yoyote ambayo ametupwa kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo niwaambie wana Kinondoni wenzangu kwamba ni taarifa za uzushi, taarifa hazina ukweli na tuzipuuze kabisa, kwa sababu ni watu ambao hawaitakii mema wilaya yetu ya Kinondoni. Hivi sasa wilaya ya Kinondoni kwa muda mrefu wananchi wetu wameendelea kuwa katika amani, katika hali ya amani kubwa na utulivu. Na katika hili pia niwashukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi. Wanafanya kazi mzuri sana usiku na mchana kuhakikisha Kinondoni inaendelea kuwa salama. Lakini pia na wananchi wenyewe na sisi viongozi tumeendelea kupeana taarifa ya wahalifu na matukio ya kihalifu, na kwa kweli Kinondoni iko shwari kabisa, na tutaendelea kuwa shwari kwa umadhubuti huu wa jeshi la polisi, lakini pia kwa utayari wa wananchi kupambana na uhalifu wa aina yoyote. Kwa hiyo taarifa hizo tuzipuuze kwa sababu hazina ukweli wowote. Kitu ambacho tumefuatilia tumegundua ni matukio ambayo yalitokea miaka hiyo ya nyuma. Tumefanya utafiti wa kutosha juu ya hizo picha zilizosambazwa kwenye mitandao. Ni picha ambazo ni za siku nyingi za nyuma, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa kuchukua picha na matukio ya miaka 10 iliyopita na kuzileta leo hii ni kutaka kutengeneza taharuki isiyokuwa na sababu. Tuwaache Watanzania, tuwaache wana Kinondoni waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi kwa amani na utulivu, kama ambavyo jeshi la polisi na sisi wote tunahakikisha kipaumbele chetu ni usalama na amani na utulivu, ili wananchi waendelee kutumia fursa yao vizuri. Na nimeelekeza jeshi la polisi katika wilaya hii ya Kinondoni wafanye jitihada ya kutosha kuhakikisha mtu huyu anayetoa taarifa hizi za uongo, za uzushi, za kupotosha, yenye lengo binafsi la kutaka kuleta taharuki, anapatikana, anakamatwa na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yake, ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanaotaka kupotosha taarifa mbalimbali, wanaotaka kupotosha wananchi kwa malengo ya kutaka kuleta taharuki kwenye mitaa yetu hii. Na hili kwa kweli tutalifuatilia na tutalisimamia kuhakikisha kwamba watu wanaoleta taharuki za namna hiyo hawapati nafasi kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Tunachotaka tupewe taarifa za kweli, taarifa zenye uhalisia ambazo zitusaidie sisi wana Kinondoni kuhakikisha kwenye masuala ya uchumi, kwenye maendeleo, kwenye mapato, kwenye ajira na mazingira tunaendelea kuwa imara.
Hatukatai mapungufu yatakuwepo ya hapa na pale, lakini yawe mapungufu ambayo ni ya kweli, lakini sio kuleta taharuki kwa taarifa za uzushi.
Kwa majina naitwa Mohamed Khalid Mfaume, ni mkazi wa Mbweni Mpiji. Mbweni Mpiji, tukio la namna hii ambalo sasa hivi linasambaa katika mitandao, hili jambo halipo kabisa. Hii story ambayo inazungumzwa ni ya miaka zaidi karibu 10 nyuma iliyopita, ndio ilitokea hiyo hali katika dampo, ni muda mrefu sana. Lakini kwa sasa Mbweni Mpiji iko salama na hakuna taarifa yoyote mbaya ama tukio lolote lililotokea la namna hiyo linalozungumzwa. Kwa hiyo hawa watu ambao wanatoa hizi taarifa kwamba si kweli, ninayezungumza ni mkazi, lakini ni mjumbe wa serikali ya mtaa iliyopita ninayezungumza hapa. Kwa hiyo najua Mbweni, lakini naishi ndani ya mtaa wa Mbweni. Hiyo taarifa si kweli, tuwapuuze kabisa watu wa namna hii wanaojaribu kuharibu ama kutaka kuharibu amani yetu ndani ya nchi yetu kwa ujumla.
Kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Muliro Jumanne ametoa pia ufafanuzi wa kina kuhusiana na taarifa hii, na anasema ya kwamba taarifa ya tukio hilo ni ya zamani, ni takriban miaka 11 iliyopita, na ilitolewa ufafanuzi wake tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2014 na aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam wakati huo. Anasema kwa kifupi watu wanne wakiwemo madaktari na wataalamu wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia IMTU kilichopo Kunduchi, Dar es Salaam walikamatwa baada ya uchunguzi uliohusisha polisi, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, Wizara ya Afya na mamlaka nyingine za kiuchunguzi. Kukamatwa kwao kulitokana na taarifa za wananchi zilizopatikana kuwa katika bonde la Mto Mbezi, eneo la Magole Mpiji, Kinondoni, kulikuwa na viungo mbalimbali vya miili ya binadamu, na baada ya polisi kufika eneo lile na kuchunguzi kufanywa kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali, ilibainika viungo vile vya binadamu vilikuwa vimetolewa kwenye maabara ya mafunzo ya chuo cha IMTU na kwenda kutupwa eneo lile kinyume na sheria na utaratibu, baada ya kuwa vimetumika kwenye mafunzo kwa vitendo katika chuo hicho. Baadaye wahusika wakiwemo madaktari na wataalamu wa chuo hicho walifikishwa mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kinondoni kwa wakati huo, na walisomewa mashtaka kuhusiana na swala hilo la kutupa viungo hivyo eneo lile. Jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam limetoa tahadhari kwa watu wenye tabia kutoa taarifa zenye malengo ya kuzusha taharuki na kujenga hofu kwa umma kuwa halitosita kuchukua hatua za kisheria juu ya tabia hizo. Hiyo ndio kauli ya mkuu wa wilaya, lakini pia ya kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam, wote kwa pamoja wakikanusha uwepo wa taarifa hiyo na wakiwataka wananchi wawe na amani, wawe na utulivu kwa sababu hakuna ripoti hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.